Sasa kile kitabu cha Waamuzi 14 mstari wa 4, maandiko yanasema hivi: lakini baba yake na mama yake hawakujua ya kuwa jambo hilo ni la Bwana, maana alitaka kisa juu ya Wafilisti. Basi wakati ule Wafilisti walikuwa wamewatawala Waisraeli. Kila wakati unapoomba Mungu unamwambia Mungu, nisaidie kwa jambo fulani, Mungu atamtuma mtu, na lazima ujifundishe kumuona yule mtu katika sura na akiwa amebeba kile ambacho amebebesha na Mungu na sio kingine tofauti. Kama Mungu utamuomba akutumie, kama wewe ni mwanaume tuseme, akutumie mwanamke ili akutoe kwenye ile shida ulikuwa nayo, lakini badala umuone yule mwanamke kwamba amekuja kutoa kwenye ile shida, ukaanza kuangalia urembo wake, ukaanza kuangalia vile ambavyo mnaweza kuingia kwenye mahusiano, ujue hapo utakuja kukosea. Na ndio kitu ambacho Samsoni alikifanya. Delaila alifaa kuja kwa Samsoni ili sababu ya kuwakomboa wana wa Israeli ipatikane na waachane. Lakini Samsoni alimwangalia Delaila kama mke wake, kama mpenzi wake. Hapa ndio watu wengi wamekosea mahesabu. Kila mtu ambaye anayekuja kwenye maisha yako, hata kama anapendeza, hata kama ni handsome kwa namna gani, ujue kwamba lazima umweke kwenye nafasi yake. Yale maombi ulioomba ukamwambia Mungu, nataka mtu ambaye atanisomesha, nataka mtu ambaye atanipea kazi, nataka mtu ambaye ataniingiza kwenye opportunity, kwenye nafasi fulani, ujue kwamba Mungu atamtuma mtu ambaye atakuwa amebeba hicho tu peke yake ambacho umekiomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ikitokea kwamba utamuona kwenye nafasi nyingine tofauti, hapo ndio utakuja kukosea. Watu wengi ambao wameumia kwenye hii dunia wameumizwa na watu waliowapenda sana. Ndio maana kwenye kitabu cha Mika mlango wa 3 na mstari wa 7 maandiko yanasema adui za mtu ni watu wale wa nyumbani mwake. Atakaye kuumiza ni huyo mtu ambaye uliyempenda wakati ule hukustahili kumpenda. Huyo mtu mliyefurahia naye ndiye mtu ambaye anaweza akakuumiza sana kama hutamwangalia na ukamweka kwenye nafasi yake. Kila mtu kwenye maisha yake ako na nafasi yake pale ambapo anakuja kufill gap kwenye maisha yako, na ukikosa kumweka kwenye nafasi yake, ujue kwamba huyu mtu atakuja kukusumbua baadaye. Samsoni alipomwangalia Delaila akakosa kumweka kwenye nafasi yake, akamweka kwenye nafasi nyingine tofauti ya kuingia kwenye ndoa, kwenye mahusiano, na hapo ndipo Samsoni shida zake ziliingia. Watu wengi hawajafika kwenye hatima zao kwa sababu ulikutana na mtu, na ulipokutana na ule mtu alikuwa ametumwa ili akupee kazi, alikuwa ametumwa ili akupee, akusomeshe, lakini ukamuona kama mpenzi wako. Baadaye mlipoingia kwenye mahusiano, unashangaa kwamba vitu haviendi tena, mambo yameanza kukwama. Kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa 1 na mstari wa 27, maandiko yanasema ya kwamba Mungu akamfanya mwanadamu kwa mfano wake, akawaambia zaeni mkaongezeke, mkaitawale nchi na kutiisha na kuijaza nchi. Huyo mpenzi ambaye uko naye, ambaye ulikuwa umetawala biashara, ulikuwa umetawala kwenye nafasi yako, lakini anakuja unakuwa uwezi ukatawala tena. Anakuja zile baraka zako ambao Mungu alikubariki zinakuwa zipo tena. Ujue kwamba unafaa kujiuliza mara ya pili, maana inawezekana ametumwa na shetani. Maana mpenzi akija kwenye maisha yako, mtu ambaye mnafaa kuwa kwenye mahusiano na yeye akija kwenye maisha yako, yule mtu anafaa kuja na baraka zake, anafaa kuja ndio mfanikiwe na muende mbali kwa pamoja. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Mithali 31 kuanzia mstari wa 10, maandiko yanasema ya kwamba mke mwema ni nani awezaye kumwona? Maana kima chake sijui kinapita kima cha marijidari. Maandiko yanasema ya kwamba moyo wa mume wake huo unamwamini, na yule mwanaume wake akienda kazini huwa anapata mapato. Huyu mtu ambaye umemleta kwenye maisha yako, ulikuwa unapata mapato lakini upati. Huyu mtu ambaye umemleta kwenye maisha yako lakini ukimwacha kwenye nyumba hata unamuogopa, anaweza akakuibia anytime. Ujue kwamba unafaa kujiuliza mara ya pili, huyu mtu ametumwa na Mungu ama ametumwa na shetani? Maana shetani anaweza akatuma mtu ambaye anakaa mchumba wako, mtu ambaye anakaa mke wako, mtu ambaye anafanana na kile ambacho unakihitaji, mkaingia naye kwenye mahusiano, mwisho wa siku ukaishia katika kuishiwa. Sijui kama unanielewa. Ndio kitu ambacho Samsoni alichokifanya. Samsoni, Delaila amekuja ili kwamba kisa ama sababu ipatikane ya vile ambavyo atawakomboa wana wa Israeli, na hiyo sababu ikapatikana, waachane.
Lakini Samsoni akamwangalia Delaila kama mwanamke mrembo, kama mwanamke ambaye anafaa kuingia naye kwenye mahusiano. Akaishia katika kufa, akapoteza macho yake. Mapenzi wakati mwingine yanaweza yakakupotezea macho ukawa uoni, kama utaingia kwenye mapenzi ambayo sio sahihi kwenye maisha yako. Sijui kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka nipige hatua kidogo. Kile kitabu cha Waamuzi mlango wa 14 na mstari wa 5. Maandiko yanasema hivi: ndipo Samsoni na baba yake na mama yake wakateremkia Timna, wakafika mashamba ya mizabibu huko Timna, na tazama, mwana simba akamuhugurumia. Baada ya kuwa wazazi wa Samsoni wamejaribu kumweleza Samsoni, wakamwambia achana huyu mwanamke. Jambo la kwanza, huyu mwanamke sio wa kabila ya kwetu, na Mungu ametukataza ama sheria za Wayahudi zimetukataza kuoa mwanamke ambaye sio wa kabila ya kwetu. Wakajaribu kumwambia kawa hawezi kuelewa. Sasa walipoona kwamba Samsoni anamtaka huyo huyo mwanamke, maandiko yanasema ya kwamba wakateremkia kwenye njia ambayo yule mwanamke anapatikana, wakaenda kumsaka huyo mwanamke, wakaenda kupeleka mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Naongelesha mtu ambaye kuna siku ulikuwa unafurahia sana ulipokuwa unateremkia Timna ya maisha yako. Uliokuwa unafurahia sana wakati ule ulikuwa unaendea huyo mwanamke. Wakati ule ulikuwa unafanya mahusiano huyu mwanaume, ulikuwa unafurahia sana, lakini leo hii unajutia kwa nini ulifanya mambo kama hayo. Lakini pia naongelesha mtu ambaye yuko kwenye hatua ya kuingia kwenye mahusiano ama kwenye ndoa. Nikuambie kwamba kabla hujateremkia hiyo njia ya Timna kwenye maisha yako, unafaa ujiulize, hii njia ambayo unateremkia Timna, nafaa niende nipate nini huko? Nafaa niende nipate mwanamke ambaye nitamuoa, ama ni mwanamke ambaye atasababisha sababu ya mimi kutajirika, sababu ya mimi kumiliki hiyo kazi, sababu ya mimi kusoma? Maana kila mtu kwenye maisha yako Mungu akimleta anamletanga kwa sababu. Ukikosa kumweka kwenye nafasi yake huyo mtu, ujue kwamba kuna siku ambayo utajutia maisha yako. Maana adui za mtu ni wale ambao walikuwa marafiki zake. Ukiona mtu ambaye anakuumiza sana, ujue umewahi kumpenda sana. Lakini ukiona mtu ambaye mara nyingi wale watu ambao hawakuwa watu wa karibu walikuwa wanakuchukia sana, kama ukiwatendea kwa haki, ukajua vile utaishi nao, ujue kwamba wanaweza wakageuka kuwa watu wa maana sana kwenye maisha yako. Ingawaje hiyo ni somo ya hapo mbele kidogo, nitakuja kufundisha hapo mbele kidogo nikiendelea. Maandiko yanasema ndipo Samsoni na baba yake na mama yake wakateremkia Timna, wakafikia shamba la mizabibu huko Timna, na tazama mwana simba akamungurumia. Hapa kuna kitu kimebadilika. Baba na mama ya Samsoni na Samsoni walikuwa wanaenda wakiwa watatu, lakini unaona kuna kauli ambayo imetumika hapa. Maandiko yanasema simba akamuungurumia. Hapa kuna umoja, walikuwa wanaenda watatu, lakini ghafla hapa anaongelewa mtu mmoja ambaye ni Samsoni. Mara nyingi mtu ambaye aliyebeba kusudi la Bwana, aliyebeba wito wa Bwana, yule mtu ambaye ametumwa ili kwenda kwenye njia ya Timna akomboe watu wengine, akipita kwenye ile njia yake akielekea kuwakomboa watu, lazima akutane na kizuizi kwenye maisha yake. Sasa ulipokutana na kizuizi, wakati ule ulipokuwa unaendea hiyo biashara ambayo ilikuwa ndani ya moyo wako, hiyo ndoa ambayo ulikuwa umeanzisha, Mungu alikuwa amekuongelesha, ulipokutana na kizuizi ulifanya nini? Maana maandiko yanasema ya kwamba Samsoni alipokuwa anateremkia Timna akakutana na mwanasimba kwenye njia yake. Kila njia yako ya mafanikio, ujue kwamba hiyo njia maadui zako mara nyingi huwa wanaweka vizuizi ili kwamba usije ukafika. Aso ile njia ambayo Mungu alikutengenezea upite pale, ujue kwamba hiyo njia itakuwa imejaa vizuizi vya kila aina. Ndio maana ukisoma maandiko yako, maandiko yanasema kwenye kile kitabu cha Isaya ama kitabu cha Luka, sauti iliao nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kila mbonde itajazwa, kila mlima utasawazishwa, na utukufu wa Bwana utaonekana. Ilibidi Yohana Mbatizaji akatumwa ili kuja kuandaa njia ya Yesu, maana njia ya Yesu ilikuwa na milima na mabonde. Yesu ili afike katika hatima yake bila kuchelewa, afanye kile ambacho kilikuwa kimemleta hapa duniani akakifanya bila kuchelewa, ilibidi mtu akatumwa ili aiandae njia yako.
Kuna mtu aliyeandaa njia yako? Maana kama hakuna mtu, imejaa kila aina ya vizuizi.